الممات ولائي شهدت على ميثاقه أعضائي لك يا علي إلى الممات.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Miongoni mwa wasia za al-Imamu Ali alayhi salam kwa mwanaye al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba ni pamoja na wasia huu muhimu ambao aliutoa akimtaka al-Imamu al-Hasan alayhi salam awe na tahadhari kubwa juu ya marafiki anaotaka kuwa nao. Al-Imamu Ali alayhi salam anamuhusia mwanaye al-Imamu al-Hasan achunge ni aina gani ya marafiki anatakiwa kuwa nao, kwani si kila mmoja anafaa kuwa rafiki. Si kila unayekuwa naye katika jamii iliyokuzunguka anafaa kuwa rafiki yako. Kuna wengine Ali ibn Abi Talib alayhi salam amewaorodhesha ni hatari ya maisha yako ukiwa na urafiki nao, kwani utapata madhara tofauti tofauti na utapata kero za aina mbalimbali ikiwa utakuwa nao. Al-Imamu Ali alayhi salam anamwambia mwanaye Al-Imamu Al-Hasan, ya bunayya, ewe mwanangu, iyyaka wa musadaqata al-ahmaq, jihadhari, ole wako na kutengeneza urafiki na mtu mpumbavu, ole wako na kutengeneza urafiki na mtu mjinga mjinga. Fa innahu yuridu an yanfa'aka fayadhurruka, kwa sababu mtu mpumbavu, mtu mjinga, pale anapotaka akunufaishe ndipo atakapokudhuru. Chunga ewe mwanangu, usije ukatengeneza urafiki na mtu mpumbavu, usije ukatengeneza urafiki na mtu wa ovyo ovyo, mtu mjinga mjinga. Fa innahu yuridu an yanfa'aka fayadhurruk, kwa sababu yeye pale atakapotaka kukunufaisha ndipo atakapokudhuru. Huyo ni mtu wa kwanza. Al-Imamu Ali alayhi salam anamuhusia mwanaye achunge asije akatengeneza urafiki na mtu wa aina hii. Wa iyyaka wa musadaqata al-bakhil, na ole wako utengeneze urafiki na mtu bakhili. Fa innahu yaq'udu anka ahwaja ma takunu ilayhi, kwa sababu mtu huyo atakaa mbali na wewe pale ambapo utakuwa na haja kubwa mno na yeye. Chunga usije ukatengeneza urafiki na bakhili, kwa sababu bakhili pale ambapo utakuwa una shida naye, yeye ndo atakaa mbali zaidi na wewe. Kwa hivyo chunga usije ukatengeneza urafiki na mtu bakhili. Wa iyyaka wa musadaqata alfajir, na ole wako ukatengeneza urafiki na mtu mwovu. Fa innahu yabi'uka bitafih, kwa sababu yeye atakuuza kwa jambo jepesi, kwa jambo hafifu mno atakusaliti. Chunga ewe mwanangu, usije ukatengeneza urafiki na mtu mwovu, kwa sababu jambo dogo kabisa, kwa maslahi mepesi madogo madogo kabisa atakusaliti. Mtu wa aina hiyo ni katika watu ambao unatakiwa ujiepushe kutengeneza nao urafiki. Wa iyyaka wa musadaqata alkadhab, na chunga usije ukatengeneza urafiki na mtu muongo. Ya Allah, fa innahu kasarab, kwa sababu yeye ni kama mazigazi. Mtu muongo ni kama vile ukiwa kwenye barabara iliyonyooka Ukitizama mbali unaona kama kuna maji, lakini kadiri unavyozidi kusogea yale maji yanapotea. Na mtu mwongo ndivyo alivyo. Kwa sababu gani? Sayuqarribu alaika albaid, atakusogezea lile lililo mbali. Wayubaidu alaika alqarib, na hili lililo karibu na wewe atalipeleka mbali. Chunga usije ukatengeneza urafiki na mtu mwongo. Madhara ya mtu mwongo, lile jambo ambalo linataka likunufaishe yeye atalipeleka mbali, na lile jambo ambalo litakudhuru yeye atalifanya liwe karibu. Epuka mtu wa aina hii, usije ukatengeneza naye urafiki. Atakuja atakwambia, mimi nilidhani nikifanya hivi nitakufurahisha, mimi nilidhani nikisema hivi nitakunufaisha, nitakupa faida, lakini ndio tayari ameshakudhuru, kwa sababu yeye asili yake ni mtu mwongo. Jiepushe usije ukatengeneza urafiki na mtu mwongo. Alimamu Ali alayhi salam anamuhusia mwanaye aina hizi nne tuziepuke, tusije tukatengeneza urafiki nao. Tusitengeneze urafiki na mtu mpumbavu mpumbavu, tusitengeneze urafiki na mtu bakhili bakhili, tusitengeneze urafiki na mtu muovu, tusitengeneze urafiki na mtu muongo.